Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Happy Sunday. Karibu tena ili niwasogezee yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea. Hii leo tarehe 6 mwezi ni wa 10 mwaka 2024, mambo yameweza kutendeka zaidi ya matatu. Jambo la kwanza, Rais Ruto alikuwa kwenye kanisa upande wa AIC Milimani Nairobi, pahala ambapo watu waliweza kugoma kwenda kanisani. Katika picha ambazo tumeweza kuzipata kutoka AIC Milimani Church, viti vilikuwa empty. Nitakuwekea hizo picha uweze kuona. Namba 2, kuna kitendo kingine ambacho kimeweza kutendeka mahala ambapo naibu rais Rigathi Gachagua mwenye anakabiliana na kesi katika bunge la kitaifa kuweza kumuondoa mamlakani, alikuwa kwenye kanisa katika makazi yake upande wa Karen, katika afisi yake upande wa Karen, na kanisa ambayo Rigathi Gachagua hii leo alikuwa anahudhuria iliweza kujengwa na William Samoei Arap Ruto mnamo mwaka 2019, kipindi ambapo alikuwa kwenye msuko msuko wa kutaka kuondolewa mamlakani, kipindi ambapo aliweza kukosana naye Uhuru Kenyatta. So William Ruto akajenga lile kanisa. Kipindi chote alikuwa anapitia magumu, alikuwa anaabudu pale, alikuwa anakongamana na wenzake pale. Kwa hivyo hii leo Rigathi Gachagua alikuwa pale. Vile vile Rigathi Gachagua ameweza kumuomba William Samoei Arap Ruto msamaha endapo ameweza kumkosea. Namba 2, Rigathi Gachagua ameweza kuomba wabunge msamaha endapo aliweza kuwakosea. Namba 3, Rigathi Gachagua ameweza kuwaomba viongozi wa upinzani endapo kipindi kimoja katika kutamka kwake kwamba serikali ni ya shares aliweza kuwakosea waweze kumsamehe.
In one way or another, we have wronged somebody. I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work, I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse, in her duties for the boy child and her program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me. I want to call upon the people of Kenya to remain peaceful, to love one another. And despite all these happenings, irrespective of the outcome, the people of Kenya must remain peaceful and united and love one another. Specifically, I want to appeal to our brothers and sisters in the Rift Valley, where there are many communities who live there, to leave this contest to leaders. Our people must stay together. They must continue loving one another. They must continue marrying and getting children. They must continue doing business together. And they must always seek for peace and peaceful coexistence. We've enjoyed a lot of peace in this country, and the politics of the day should not in any way threaten Our peace and our peaceful coexistence. Kenya is bigger than all of us. We have no other country other than this one.
Nimekueleza kwamba mahala ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anafanya hafla ya kikanisa ni kanisa ambalo liliweza kujengwa naye Rais William Samoei Arap Ruto kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais wa taifa la Kenya kabla hajaweza kuchaguliwa kama rais wa taifa letu la Kenya. Tukiachana na hayo mambo ya Gachagua, nataka tuweze kuangazia yale ambayo yaliweza kutendeka upande wa AIC Milimani Church, mahala ambapo Rais William Ruto na mke wake Rachel Ruto, jinsi ambavyo unaona hapo, waliweza kuhudhuria hafla ya kikanisa. Na katika harakati zangu za kupitapita kuweza kukagua kila kitu, niliweza kugundua kwamba William Ruto alikuwa kwenye kanisa ambalo halina wahudumu ama washiriki. Worshippers, there were nowhere to be seen. Hata ukiweza kuangalia picha vizuri, tusemezane tu kweli, ukiweza kuangalia picha vizuri kabisa, nataka uweza kuangalia kona ya juu kabisa, viti vilikuwa empty. Vile vile nataka uweze kuangalia hapa kando ni Rais Ruto anahutubia wananchi. Hapa chini penye Mama Rachel Ruto ameketi na wengine wameketi, hamna washiriki, hamna washiriki, hamna waumini. Na nimeweza kuambiwa kwamba kanisa hili huwa linakuwa na washiriki wengi kabisa. Why do you think wananchi waliweza kuboycott kanisa ambalo ni nadra sana ukuta kwamba mwananchi ameacha kwenda kanisa? Why do you think wananchi waliweza kukataa kwenda kanisa mahala ambapo rais alikuwa anashiriki, licha kwamba lile kanisa ndilo wamekuwa wakishiriki? Kama wewe ni mgeni, please piga subscription, like video, bonyeza kengele, tuzidi kusonga mbele kwa utaratibu. According to me, it is because of this ongoing impeachment motion. Remember kwamba Gachagua anazidi kukabiliana na impeachment motion yake. Sasa hivi as we speak, taifa limeweza kugawanyika pande mbili. Kuna pande ya Rais William Ruto na kuna pande ya Rigathi Gachagua. So wananchi maybe waliweza kuhisi kwamba siasa zitakuja kanisani tena, malumbano ho, sijui msimutoe, sijui mumutoe, msimutoe, mumutoe. Waliona kwamba maybe siasa zitakuja kanisani za impeachment. That is why hawakufika kanisa. Ukiangalia huko juu viti ni empty, hapa chini viti ni empty. Hata wewe uliweza kujionea hilo, si eti mimi naongea porojo, uliweza kujionea hilo. Number two, I think it is because of fake promises. Fake promises. Ahadi za uongo. Unajua President Ruto kipindi cha kupiga kampeni alikuwa anatumia makanisa kupiga kampeni. Alikuwa anatumia kanisa kupiga kampeni. Akapiga makampeni, akapiga, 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 akamaliza. Akatumia kanisa, akaingia mamlakani. Akasema kwamba atarahisisha maisha, kazi zitapatikana kwa vijana, hataweza kumdharau wala hataweza kumpiga vita naibu wake. Hivyo vyote ambavyo alikuwa anasema kanisani sasa hivi vimeweza kuwa ni uongo mtupu. So maybe wananchi waliweza kuhisi kwamba tena akielekea kanisani ataenda kutoa ahadi zingine, atakuja na begi ya ahadi akuje kuwapea wananchi. Because of fake continuous fake promises, maybe waumini wakaweza kuona kwamba there is no need waende kanisani, waende kudanganywa. Si hata wewe umeweza kujionea vita. We are trying Our best to reason. We are trying our best to reason. Number one, maybe impeachment motion. Number two, fake promises. Juzi umeweza kusikia bunge la seneti limeweza kuleta mswada eti kwamba makanisa yaanze kulipa ushuru. Sasa makanisa yatalipaje ushuru na anaenda pale? Na ili hali makanisa sio ya kuunda faida. Makanisa ni mtu ambaye anaenda kwa kujitolea. Kama maybe uko na 50 unaweza ukatoa pale kanisani. Kama uko na kamia, kanisa si mahala ambapo wanaunda pesa, sio biashara. Mbona sasa waanze kutoza makanisa ushuru? Why do you think wananchi waliweza kukataa kwenda kanisa mahala ambapo Rais William Ruto alikuwa? Hata wewe umeweza kujionea hiyo picha. Kule juu kabisa kuna watu, hapa chini penye alikuwa amekaa kuna watu. What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. Asanteni sana, piga subscription. God bless you.